Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha zake kama 10 kwenye akaunti yake ya Instagram na kuweka emoji ya love love, huyu akaja akasema umependeza dadangu, na hiyo bridge umefanana kama kombe la dunia. Eti umependeza dadangu, hiyo bridge umefanana kama kombe la dunia. Kwa sababu kwamba da, huyu dada ni mbaya jamani, sijawahi kuona. Da, yani hapo kapaka makeup inayoendana na rangi yake, lakini wapi? Yakaja akasema kwamba inakusaidia nini kumsema ikiwa haumzidi kitu. Anasema kwamba tukiachana na kumzidi dash au sikute hata hakujui maskini ya Mungu na kutania tu lakini. Yakaja akasema kwamba unafanya nini kwenye peji yake kama huyu dada ni mbaya. Yakaja akasema kwamba hiyo umebarikiwa kwamba kwamba hiyo umebarikiwa kuwa na watu wazuri katika jamii yako, lakini sijui unafata nini kwenye peji ya mtu mbaya. Okay, so hapa anasema wewe umebarikiwa kuwa na watu wazuri kwenye jamii yako, kwa nini sasa unakuja kumtembelea mtu mbaya? Okay, kwa sababu kwamba picha moja kali sana isee. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba kiukweli ni huzuni sana kuona baadhi ya wanawake wana comment kwenye comment section vitu vya kumwaibisha Zuchu kuhusiana na mwili wake. Anasema hii ni kitu kibaya sana. Anasema kwamba jifunzeni biology pamoja na anatomy. Anasema kwamba ni kitu cha kawaida sana, ni kitu cha kawaida sana. Anasema kwamba Zuchu ni mzuri mno na ni binti mrembo sana. Anasema kwamba anakupenda Zuchu. Yakaja akasema kwamba jamani, maziwa kwa kila mwanamke lazima moja liwe kubwa jingine dogo. Anasema punguzeni makasiriko. Kwa sababu kwamba she is a black beautiful, energetic, natural, talented and more. Sio lazima awe mweupe, ajichubue au awe na makalio makubwa kama container na maziwa kama mitungi. Anasema she is different. Anasema kwamba that is perfect fine, perfectly fine. Yakaja akasema waue na kuona kwa sababu kwamba wamuache, kwamba wamuache wamseme kwa mwingine, lakini sio rangi na umbo. Sijui nywele hapana kwa ajili, lakini sijui nywele hapana kwa kweli. Anasema kwamba she is different and beautiful the way she is. Yakaja akasema waue, anasema kwamba simple beautiful, kibode fulani v flex, mtoto kanyoka mpaka anapata wivu. Hahaha, mashallah, watu achie Zuchu wetu. Kwa sababu kwamba the fact that huwa hata hajipondei, kwamba huwa hata hajipodoi. Okay, anasema kwamba makes her stand out and so unique. Sasa kwamba she is just naturally beautiful. I love Zuchu. Yakaja akasema kwamba Zuchu huyo ni so beautiful, but please hizo nywele jamani, unatuangusha bwana. Weka rangi ambayo inaendana na mwili wako, black. Yakaja akasema kwamba mnaopitia kwenye comment taratibu. Yakaja akasema kwamba ila wana jamani, hii kazi ni mbovu. Eti ila wana jamani, hii kazi ni mbovu. Yakaja akasema kwamba kuwa demu wewe basi, Zuchu mbona ni kesho sana. Yakaja akasema mbovu kwako sababu hujui maana ya uzuri na artificial na natural. Kwamba uzuri, hujui maana ya uzuri wa artificial na natural. Kwa sababu kwamba hapa nasafiri na wewe, hapa nasafiri na wewe. Ukihitaji backup ya vita nipo hapa mwanangu. Yakaja akasema tafuta hela wewe mwanangu, maswala ya artificial waachie kuku wa miezi mitatu. Kwa sababu kwamba alokuambia mimi ni mwanaume ni nani? Kwa sababu kwamba demu mbovu bwana. Anasema kwamba hela ukitafuta wewe inatosha. Mimi natafuta hadi muda huu niko kitandani, lakini ukweli ni kwamba huyo binti ni mzuri sana. Anasema kwamba ni vile wanaume mmezoea mtu awe na mambo mengi ndio mnaona mzuri. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri, kwa sababu kwamba wao looking beautiful, kwa sababu kwamba huyu atakuwa na shida kwenye maziwa na hajui. Inawezekana ziwa moja cons, haiwezekani ziwa moja liwe cons, lingine kama mwiba.
Wa mchongoma. Oh. Yakaja akasema pia kwamba wewe kaka ni kiboko kaa inahusiana vipi na comment? Yakaja akasema kwamba ila maziwa siku zote waga ngani. Sema huyu kazidi. Kwa sasa kwamba atakuwa na tatizo huyu. Mimi nakwambia kabisa hii imezidi mno. Kwa sisi tuliosoma afya tunajua. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema nenda uka okay. Yakaja akasema pia kwamba must you kuvaa hicho kidude cha miguuni kwenye kila outfit. Okay, so hapa anasema kwamba kwani lazima kuvaa hicho kidude cha miguuni? Kwa sababu kwamba hilo lidude lako la mguuni kama mchawi vile. Kwa sababu kwamba being natural is blessing. Yakaja akasema kwamba kwanza napenda unavyojiamini, yani endelea kujiamini hivyo hivyo. Shemu wa taifa anasema kwamba you are number one Zuchu. Kwa sababu kwamba ila kuwa msanii raha sana. Unaposti alafu mtu akicomment ushenzi anatukanwa na watu ambao posti sio yao. Yakaja akasema naomba mnipe ofa ya nywele mkuu. Okay. Yakaja akasema Zuru umependeza sana kwa sababu kwamba nina mimba yako Zuchu. Yakaja akasema yani bonyoko bwana tushaangushwa huku. Yakaja akasema kwamba hajapenda makalio amekipenda kifua. Yakaja akasema kwamba nimekumbuka kunyonya twagigi, tunyonyo twagigi. Yakaja akasema mbona kama titi moja limepumzika au limelala. Au yakaja akasema pia kwamba you looking so good Zuchu. Anasema no one is perfect. Hizo negative comment ndo zinakukuza zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa sababu kwamba jamani, ninavyojua Zuchu rangi yake ilivyotulia. Jamani, hivi mnajua Zuchu rangi yake ilivyotulia na inavyo glow, vitu anapata wapi na anatumia nini? Okay.